Ukubwa wa Tanzania ni desturi yake na mazingira yake jinsi yalivyo. Na leo niko maeneo ya Mbagala na kipindi hewani ni Kitaa Tu, na issue ambayo nifanya leo ni Mbagala ni kusikiza kero za wananchi ambao mada yetu ambayo inahusu kero ambazo kina dada wanazipata katika usafiri wa public kama daladala, wanaume kutumia nafasi ile kama kuwabambia. Ni kero kubwa sana ambayo wanawake au kina dada wanazipata katika jiji hili la Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam peke yake, popote pale duniani ambapo kuna usafiri wa public ni kero kubwa ambayo kina dada wanaipata. E bwana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho kipindi hichi. Behind the camera ni mwanangu mwenye Shebi Alawi na mimi ni Lawrence Raphael. Instagram kama Lawrence Dallon na Facebook kama Lawrence Raphael. Usiondoke, kaa hapo hapo. Mlio ukishausikia unajua kabisa kama ni sorry sasa basi ni baruti. E bwana, naitwa Lawrence Raphael kutoka Triple Media. Behind the camera mwanangu mwenye Shebi Alawi. Kama nilivyokuambia niko maeneo ya Mbagala na kero ambayo tumekuja nao leo kwenye Kitaa Tu ni kwamba wadada wengi wanapata tabu sana kwenye daladala, usafiri wa public. Kwa mfano unaweza kupanda alafu unakuta mwamba yuko nyuma yako, ukiama huku yuko naye, ukiama huku yuko naye. Sasa bwana, imeshakuwa kero sana na ni changamoto kubwa sana kwa wadada na mama, yani wa hapa Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam peke yao, popote pale duniani ni kero kubwa. Na pembeni yangu nimekaa na warembo pana kushoto, afu rangi za mtume zote hizi, huku huku white, huku white. E bwana, watajitambulisha majina yao na pia watuambie wanajisikiaje mtu yani wanajisikiaje kwa changamoto kama hii, au ana feel vipi, kama ni raha au ni tabu, basi tutajua. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi au Mesh B.
Mwanahamisi au Mesh B, ni mkazi wa Mbagala?
Yeah.
E bwana, issue ambayo nataka nikuulize ni kwamba kuna jambo ambalo linasumbua sana wadada au wamama kwenye usafiri wa public kama daladala au mwendokasi au kitu chochote, kwamba wanaume wanabambia sana. Wewe unachukua jambo hili?
Kusema kweli, yani kitu kama hicho yani sio kizuri. Hivyo yani.
Wewe usha kutokea?
Mara nyingi sana, hata sio mara moja. Na mtu pale unapomwambia kwamba wewe kaka samahani, mbona kama unanibambia, nakwambia dada samahani. Kama vipi chukua bodaboda hadi kazini kwako au tunachukua taksi hadi kazini kwako. Maana yake ni
Ushachukua hatua yoyote ukiona mtu kufanya kama hivyo?
Sijachukua hatua yoyote ile zaidi ya mimi na yeye kugombana tu kwenye daladala basi.
Na mtu aina hiyo wewe unamchukuliaje?
Kama punguani.
Punguani au sio? Na ikatokea labda ndugu yako wa kiume au mpenzi wako, ndugu yako wa kiume au mpenzi wako, ukiona anafanya kitu kama hicho kwenye daladala utajisikiaje labda?
Kama nani mpenzi wangu?
Mpenzi wako au ndugu yako wa kiume?
Nitajisikia vibaya sana kwa sababu ni sio kitu kizuri cha kufanyia mule kwenye gari.
Sasa bwana, kama ulivyomsikia Mwanahamisi hapa bwana, ni kero kubwa. Mara mwisho ilikuwa leo asubuhi kubambiwa na daladala. Bwana, so fresh. Na pembeni yangu mkono wa kushoto nina mrembo mwingine amekaa hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi, unakaa Mbagala huko?
Hapana, ni mkazi wa Tandika.
Mkazi wa Tandika. Zawadi, unachukuliaje swala hili la wanaume ambao wanabambia kwenye usafiri wa public kama daladala au sehemu nyingine?
Kweli sio vizuri, maana hata kwa dini yetu hairuhusu. Unakuta mwanamke umekaa hivi, unaweza mwanaume akakaa nyuma huko anakufanyia kitu ambacho sio ile, huwa haistahili kabisa.
Mara mwisho kutokea jambo kama hili lilikuwaje?
Ilikuwa jana usiku.
Jana usiku. Oh, bwana, mabaharia mpo vizuri. Dada yangu leo asubuhi, huyu jana usiku mabaharia mko faster. Ehe, ikawaje?
Amna, nilimuuliza tu shida ni nini, akanambia kwani wewe si umekuja mwenyewe hapa? Nikamwambia amna, wewe si umenikuta mimi nimesimama. Alistahili yule arudi nyuma, niache mimi nimekaa pale. Sema ameniegemea kabisa hivi.
Akomba namba simu?
Hapana.
Ah, jamani.
Kweli singeweza kumpa namba ya simu kwa sababu haendani na mimi.
Ah, bwana, kama ulivyomsikia dada nani vile?
Zawadi.
Dada Zawadi Gift ameongea bwana, sio fresh. Jana usiku mshamfanyia hivyo. Bwana, sikuna shemeje?
Yeah, yupo.
Bwana, shemeji atapiga, sio vizuri bwana.
Tunaongea lakini ni kiukweli ni kitu ambacho kinakera na kinasumbua sana. Ni kwamba harakati kama hizi mabaharia tuache bwana, sio vizuri. Unakaa mtu unamsumbua, unambugudhi. Unajua ni usafiri ni starehe, na pia mtu akisafiri akienda sehemu fulani ujue anaanza kitu gani. Sasa unapomsumbua vile unakuona kama unamfanyia kitu ambacho sicho. E bwana, naitwa Lawrence Raphael na behind the camera ni mwanangu Shebi Alawi, na hii ni Triple Media ya hapa hapa. Kila video unapata kuiona usisahau kulike na kusubscribe na kucomment hapo chini. Tukutane tena next week wakati na muda kama huu. E bwana, hii ni Triple Media. Asante.